Habari, karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Shayia TV. Leo nataka nikuelekeze vigezo vipya ambavyo YouTube wameviweka. Hebu tuende pamoja ili tujue ni vigezo gani hivyo. Kwa jinsi inavyoonekana hapa, kuna sehemu imekwambia vigezo vipya vya YouTube monetization. Subscriber 500, watching hour 2000 au 5 million short viewers. Je, kuna ukweli juu ya hizi taarifa? Kuna watu wengi pia wanasema hizi ndo taarifa za kweli, lakini twende pamoja ili ujue ni ukweli gani juu ya hili au vigezo sahihi ni vipi. Kama wewe ndo mara ya kwanza kufuatilia channel hii, hebu like video hii kama utaipenda. Lakini bwana, kitu cha kwanza kabisa ili ufanye monetization kwenye channel yako ya YouTube, utadownload application hii ya upande wa kulia hapo inaitwa YouTube Studio. Hii hapa. Hii application ndio inatumika kumonetize channel yako ya YouTube. Hii inarudia kabisa, achana na hii. Hii ni application ya kutumia, unaweza ukaupload video zako au ukaview video za watu wengine au ukafuatilia taarifa mbalimbali kupitia hiyo application ya upande wa kushoto. Lakini hii application ya upande wa kulia, hii ndio inayotumika kumonetize account yako, yaani namaanisha kufanya account yako iweze kulipwa au ianze kulipwa. Je, ni vigezo gani hivyo ambavyo ni vya kweli sasa, ambavyo ni vipya, ambavyo utavitumia ili uweze kumonetize account yako au channel yako ya YouTube, na ni vigezo gani utatimiza ili uweze kumonetize channel yako ya YouTube? Kitu cha kwanza nimekuambia download hapo hiyo application. Ukisha download application hii ya YouTube Studio, utakuwa unafuatilia channel yako kama itafikisha vigezo ambavyo nitakuelekeza. Kigezo cha kwanza kabisa, kigezo cha kwanza inatakiwa uwe na subscriber 1000. Namaanisha kwenye video zako hiyo, kwenye hiyo channel yako iwe na subscriber 1000. Kama unavyoona hii picha inayoonekana hapo kwenye skrini, subscriber 1000. Maana yake iko kidude unachokiona iko kimstari kinapatikana huko YouTube Studio. Kuna kipengele kinaitwa N. Sasa iko kipengele kinaitwa N kiko chini. Ukifungua kuna sehemu ambayo inakuonyesha je, umefikisha subscriber wangapi. Kikijaa iko kidude mpaka mwisho, iko kimstari unachokiona iko kikijaa mpaka mwisho, maana yake tayari umefikisha subscriber 1000, au sio? Na itakuwa inakuonyesha kama umefikisha subscriber wawili, 500 inakuonyesha, 1000 inakuonyesha, labda elfu, no, 800, 900 inakuonyesha. Kikijaa tayari utakuwa umeshafikisha subscriber 1000. Bila shaka wewe mwenyewe kwenye YouTube channel yako hiyo utaona subscriber 1000, na kwenye YouTube Studio utaona subscriber wamefika 1000. Kwa hiyo kwa ujumla hiki kimstari cha kwanza kikijaa hapo tayari umefikisha subscriber 1000. Hicho ni kigezo kikuu cha kwanza. Kigezo cha pili kikuu kabisa, inatakiwa uwe na watching hour 4000. Hivi ni vigezo vipya ndugu yangu, sio vile vigezo vya zamani. Hivi ni vigezo vipya. YouTube ndo ametoa vigezo vipya hivyo hapo. Ni vya muda mrefu kidogo, lakini ndo vigezo vya kumonetize channel yako ya YouTube. Yaani uwe na watching hour 4000. Ukiwa na watching hour 4000, namaanisha hiko kimstari unachokiona kikijaa kuanzia hapo mwanzo mpaka mwisho, yani mpaka hapo tayari umefikisha watching hour 4000. Hivi ni vigezo vikuu.
Hivi ndo vigezo vikuu. Vigezo vingine vinavyoviona hivyo ni vya ziada, ndugu yangu. Hivi ndo vigezo vikuu. Wewe timiza hivi vigezo nilivyokuambia viwili, yani uwe na subscribe 1,000 na uwe na watching hour 4,000. Watching hour zinapatikanaje? Watching hour zinapatikana pale ambapo watu wanapo view, yani wanapoangalia video zako. Kama video yako ina dakika 10, sasa wanapo view ile video wanahesabu masaa sasa yametazamwa ndani ya siku hizo hizo ambao wameziweka hapo. Yani tunazungumzia hizo siku ambao wameziweka, lazima utimize hivyo vigezo. Kwa hiyo watching hour zinapatikana jinsi video zako jinsi zinavyotazamwa kwa muda mrefu. So mtu ana view video yako tu anaacha, mfano ana click tu kidogo anaacha hapo, hamna watching hour ndugu yangu. Inatakiwa mtu a view video bila kurukaruka kwanza. Akianza kuview video hivi mwanzo mpaka mwisho, watching hour ndo zinafika haraka. Naona yani ama saa 4,000 inafika kwa haraka zaidi mtu anapofuatilia video zako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, angalau a view hata kuanzia dakika 4, au sio? Dakika 4 3, sawa. Akisha view hapo dakika 4 dakika 3, hapo watching hour zitakalkuletiwa au zitapigwa hesabu vizuri na utafikisha watching hour kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunarudia tena, vigezo vikuu ni viwili: subscribe 1,000 na watching hour 4,000. Bila shaka leo umejua hivi ndo vigezo vikuu vya kufanya monetization channel yako ya YouTube. Basi karibu sana Shayia TV, usisahau kusubscribe.